Kwa mfano, mtu aliyekuwa akilipwa mishahara hewa na posho za watumishi hewa hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Zile bilioni 381 zilikuwa zinaenda kwa watu, hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Na ndio hao utawakuta wanapiga kelele, maisha magumu. Sasa kama mshahara mnapata, maisha magumu yako wapi wewe? Na tunatoa wakati. Maana yake palikuwa na kitu fulani kilichokuwa kimefichika. Hela zimepotea mfukoni. Maana yake alikuwa amezoea kupewa hela za bure za namna hii. Mtu aliyepata ajira kwa kutumia cheti feki alichokinunua Kariakoo hawezi akafurahia kufukuzwa. Kwa hiyo mimi najua watu 12,000 niliowafukuza wenye vyeti feki hawawezi wakafurahi. Na hao ndio wataposti kwenye mitandao, watazungumza kila kitu, lakini ni 12,000 tu. Kwa hiyo wanapotukana mimi najua hawa ni wale 12,000. Tanzania ina watu 52 milioni. Kwa hiyo wakitukana hao wala I just enjoy, kwa sababu wala hawatupi shida. Ninaomba Watanzania tuvumiliane. Transition period huwa ina mambo yake. Unapotoka mahali pabaya kwenda pazuri, kuna changamoto zake. Kila mmoja katika maisha yoyote, unapofanya transformation, changamoto lazima ziwepo. Na hasa ukifanya transformation ambayo ni very soft. Sisi ni very soft. Nchi nyingine wananyonga. Sisi ni very soft. Tumeanzisha sheria ya uhujumu uchumi, mahakama maalum, watu wameanza kwenda kule. Tunataka tufike mahali Watanzania wengi milioni 55, milioni 50 ngapi wafaidike na matunda ya Tanzania yao. Na ninyi ndio maaskari wangu, nendeni mkayafanye hayo.